Kama nyota tajini zitang'aa sana. Kwa hiyo zinaweza zikaenda sambamba kama hivyo, ala ya muziki na sauti ya kibinadamu, ama ala peke yake, ama sauti ya binadamu peke yake. Kwa hiyo aina ya muziki inayopatikana kote duniani ni nyimbo. Jamani, Bwana asifiwe. Ni nyimbo ambazo ni maneno yanayotolewa kwa sauti na mahadhi fulani. Mahadhi fulani. Katika Biblia hatuna neno muziki. Ukitafuta neno muziki kwenye Biblia hautalikuta. Nimejaribu kutafuta neno muziki katika Biblia, sikuweza kufanikiwa kuliona. Na ndio maana tunaambiwa muziki ni sauti. Lakini ukitafuta neno nyimbo kwenye muziki, kwenye Biblia utaona. Kwa hiyo muziki, tunapozungumza muziki ni ibada. Katika swala la imani tunasema muziki ni ibada. Jamani, Bwana asifiwe. Muziki ni kitu gani? Ni ibada. Muziki ni ibada. Na katika Biblia kama nilivyosema hakuna neno muziki, ila kuna neno wimbo au nyimbo. Na yako mafungu zaidi ya 40 yanayoeleza kuhusu wimbo. Na tunapojifunza ama tunapotazama Biblia na nyimbo, Biblia inaeleza ya kwamba ziko nyimbo za aina mbalimbali, lakini kuna nyimbo ambazo Biblia imezitaja. Mojawapo ni nyimbo za sifa na shukrani kwa Mungu. Hiyo naipata katika Nehemia sura ya 12 mstari wa 46. Lakini kuna nyimbo za walevi pia. Walevi nao wanaimba nyimbo. Ukisoma Zaburi 69 mstari wa kwanza. Lakini tuna nyimbo za harusi. Ukisoma Zaburi 78 na ule mstari wa 63.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaomba kama kuna mtu ambaye ni nesi, daktari au famasia katikati ya kusanyiko hili, kuna dharura, tunamuomba hapo nje mara moja. Asante.
Kwa hiyo muziki ni ibada. Hebu mwambie jirani yako muziki ni ibada. Kumbuka mada yetu inasema muziki na kitu gani? Na ibada. Je, ibada ni kitu gani? Ibada ni kitu gani? Ziko pia tafsiri nyingi sana, lakini mchana huu tutakwenda na hii kwamba ibada ni kitendo chochote kwa unyenyekevu, kwa hali ya juu, chenye utiifu, heshima, shukrani na utukufu. Narudia tena, ibada ni kitendo chochote kinachofanywa kwa unyenyekevu, kwa hali ya juu, chenye utiifu, heshima, shukrani na utukufu. Na kitendo hicho kinaweza kufanywa aidha kwa Mungu au kwa nani? Kwa shetani. Maana shetani naye amewahi kudai ibada. Lakini mtu anayefanya ibada tunategemea mambo yafuatayo kutoka kwake. Moja, ataonyesha unyenyekevu na kujishusha. Bwana asifiwe. Kumbuka tunazungumza muziki na ibada. Lakini jambo la pili, huyu anayefanya ibada tunatazamia ataonyesha utii. Jamani, Bwana asifiwe. Na jambo la tatu, mtu anayefanya ibada tunategemea kuona anaonyesha heshima kwa mamlaka ya anayemwabudu. Lakini na jambo la nne, tunatazamia kuona mtu anayefanya ibada kuwa na utaratibu maalumu wa kuabudu. Hiyo ndio ibada. Sasa tunapozungumza juu ya ibada ni neno pana. Lakini ibada ina sehemu kubwa ngapi? Nne. Ibada ina sehemu kubwa nne au matendo makubwa au makuu manne. Sehemu ya kwanza au tendo la kwanza katika ibada ni maombi. Wewe sikiliza, usihangaike kuandika. Hizi zipo, mtazipata. Unaweza ukachukua tu machache machache, lakini concentrate kusikiliza, maana kuna wakati nitaacha notes, nitazungumza. Kwa hiyo ibada ina maeneo makubwa manne au sehemu kubwa nne. Sehemu ya kwanza ni maombi, na tutaona mbeleni huko. Lakini sehemu ya pili ya ibada ni kusoma neno. Sehemu ya tatu ya ibada ni sadaka. Na sehemu ya nne ya ibada ni kitu gani? Ni nyimbo. Kumbuka mada yetu inasema muziki na ibada. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza zaidi kipengele namba 4. Leo hivyo vingine hatutavizungumza sana. Tutazungumza kipengele namba 4, maana mada yetu inasema muziki na ibada. Tumeshaona muziki ni kitu gani? Tumeshaona ibada ni kitu gani? Tumeshaona anayefanya ibada anapaswa kufanya nini? Na tumeona maeneo makuu manne ya nini? Ya ibada. Katika kitabu cha Marko kinaeleza jambo ya kwamba haya mambo manne ya ibada yanaongozwa na kitu kimoja kinachoitwa upendo. Jamani, Bwana asifiwe. Upendo. Na ndio maana katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 30 Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, jambo la kwanza, moyo wako wote, na kwa roho yako, jambo la pili, na kwa akili zako zote, jambo la tatu, na kwa nguvu zako zote, jambo la nne. Kwa hiyo Mungu ili kuonyesha upendo mwanadamu, kuonyesha upendo na kudhihirisha ya kwamba unampenda Mungu, Mungu anatazamia kuona unampenda katika maeneo mangapi? Manne. Mungu anapendwa kupitia moyo wa mwanadamu. Mungu anapendwa kupitia roho, na Mungu anapendwa kupitia akili, na Mungu anapendwa kupitia nguvu. Na ndio maana utaona katika hayo mambo makubwa manne yamejengwa hapo, kwamba unapozungumza Mungu, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, moyo wako wote, maana yake unampenda Mungu kwa neno. Maana hata Zaburi Daudi anasema moyoni mwako nimeliweka nini? Neno langu. Lakini anasema kwa roho yako yote, maombi yanayotoka rohoni. Tutaona hapo mbele tunapoomba, tunaomba, tunapaswa kuomba namna gani. Lakini na kwa akili yako yote, nyimbo, tutaona hapo mbele, na kwa nguvu zako zote, maeneo manne ya ibada. Kwa hiyo hata wewe unaposhughulika na ibada kwa watoto, hakikisha mambo hayo manne yanakaa sawa sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Madam tunashughulika na watoto, tunajenga watoto, tunalea watoto, tunakuza watoto kwenye ibada, hakikisha mambo hayo manne yanawekewa mkazo. Lakini leo tutaenda kukaza zaidi au kutazama zaidi jambo namba 4. Katika kuabudu, Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika nini? Roho na kitu gani? Na kweli. Na kweli hiyo tunapaswa kuifahamu kama inavyoelezwa katika Yohana 8:32 kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni neno la Mungu. Sasa katika ibada ya muziki, nyimbo ni kipengele kimojawapo kati ya vipengele vinne vya ibada. Na tunapoabudu kwa njia ya nyimbo, Biblia inasema maneno yafuatayo.
Jambo la kwanza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15. Anasema hivi, imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa namna gani? Kwa akili. Kumbuka katika kumpenda Mungu, Mungu anasema, neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Na hapa katika kipengele cha ibada kinagusia maeneo hayo mawili ya msingi. Moja anasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa namna gani? Kwa akili. Kwa hiyo tunapofanya ibada ya nyimbo kwa Mungu wetu, maeneo makubwa ya msingi ya kuzingatia ni maeneo mawili. La kwanza ni roho, soul. La pili ni akili. Hayo ni maeneo nyeti sana kwenye swala la ibada. Kwenye swala la ibada. Kwa hiyo tofauti na hapo, yasipozingatiwa hayo katika ibada ya muziki au katika muziki wakati wa ibada, vinginevyo tunaangukia kwenye Mathayo 15 mstari wa 8. Anasema watu hawa huniheshimu kwa namna gani? Kwa midomo, ila mioyo yao iko namna gani? Iko mbali nami. Iko mbali nami. Kumbuka mada yetu ni muziki na ibada. Na tumeona muziki ni kitu gani? Na tumeona ibada ni kitu gani? Na tumeona anayefanya ibada anapaswa kufanya mambo gani? Na tumeona maeneo makuu ya ibada na vile Biblia inavyoweka mkazo juu ya ibada kwa njia ya nyimbo. Kwamba maeneo makubwa ya mwanadamu yanayowekewa mkazo ni roho na akili. Na hata Mungu anapotaka mwanadamu adhihirishe upendo wake, anamtaka adhihirishe upendo kwa maeneo makubwa mangapi? Manne. Unadhihirisha upendo wako kwa Mungu kwa kutumia akili, kwa kutumia roho, kwa kutumia moyo na kwa kutumia nguvu. Na ibada ina maeneo makubwa mangapi? Manne. Na maeneo hayo manne yote yanakuja kugusa vipengele hivyo ambavyo Mungu anasema kama kuna mtu anayesema ya kwamba ananipenda, nitategemea kuangalia ananipenda kwa akili, ananipenda kwa roho, ananipenda kwa moyo na ananipenda kwa namna gani? Kwa nguvu. Kwa nguvu. Na nguvu hii ni nguvu ambayo naitumia, maana hata maandiko yanapozungumza juu ya kazi anasema fanya kazi kwa muda wa siku 6 na siku ya saba ni Sabato. Na siku ya Sabato Bwana anasema ulete sadaka, na moja ya eneo la ibada ni sadaka. Kwa hiyo kama hautafanya kazi kwa nguvu, hautamwabudu Mungu kwa matoleo. Na utaanguka kwenye fungu linalosema ya kwamba asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini, maana mapato yangu ni madogo kuliko hata mahitaji yangu. Kwa hiyo bora mahitaji yangu, Mungu baadaye. Tutazungumza mbele tutakapozungumza habari ya watoto na uwakili. Kwa hiyo katika ibada ya muziki tunapaswa kutazama na kuangalia maeneo hayo makubwa mawili katika mwili wa mwanadamu au katika maeneo hayo muhimu sana. Na tunapotazama muziki katika Biblia, tunaona ya kwamba huduma ya muziki katika Biblia na hasa Agano la Kale ilianzishwa na Daudi kwa kupitia kwa Walawi. Walawi ndio chimbuko la waimbaji wa kwanza katika Agano la Kale. Na hapa tunazungumza Walawi kwa kuwa tunazungumza muziki wa ibada. Ila muziki mwingine zilikuwepo, muziki katika nyimbo za matambiko yalikuwepo, nyimbo za walevi walikuwa wakiimba tu. Kwenye sherehe watu walikuwa wanaimba, lakini tunapozungumza muziki wa ibada Chimbuko lake tunaliona Daudi akiwa ndiye mwanzilishi wa huduma ya muziki katika ibada, na Walawi wakiwa ndio chimbuko. Na Daudi anapoanzisha huduma hii, anaianzisha katika hatua kubwa nne ambazo tutaziona katika waraka wa kwanza wa Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya kwanza sura 25, ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Unaweza ukasoma hapo, lakini mimi nimechukua tu kwa maana fungu la kwanza na fungu la 6. Biblia inasema tena, Daudi na maakida wa jeshi wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu. Jambo la kwanza, waliotoa huduma ya muziki katika ibada walitengwa. Jamani, Bwana asifiwe. Walitengwa. Kutengwa maana yake nini? Waliwekwa wakfu, walitengwa rasmi kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo walitengwa baadhi ya wana wa Asafu na Heman na wa Yeduthun, watakaotabiri kwa vinubi na vinanda na matoazi. Hii ndiyo hesabu ya wafanyakazi sawasawa na utumishi wao. Mstari wa 6, hao wote walioamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana, wakiwa na matoazi, wakiwa na vinanda, wakiwa na vinubi. Kimsingi hivyo ni vyombo vya muziki na matoazi, sawasawa na utumishi wao. Hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa nani? Mwa Bwana, wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wameamriwa na mfalme. Mstari wa 7, na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofanya namna gani? Waliofundishwa kumwimbia nani? Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Ninatamani wapendwa, tunapozungumza juu ya ibada ya muziki au muziki katika ibada, tunaona ya kwamba kumbe watu hawa walitengwa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, walifundishwa. Na Biblia haisemi walifundishwa kuimba, Na ndio maana natamani hata sisi tunapowafundisha watoto nyimbo mbalimbali, tunaposhughulika na muziki katika ibada za watoto, watoto wanapaswa wafundishwe namna ya kumwimbia Bwana. Hiyo hamjaelewa. Jamani, Biblia inasema sio tu walifundishwa kuimba, walifundishwa kumwimbia nani? Bwana. Kwa hiyo na sisi tunaposhughulika na muziki katika ibada zetu, tusiwafundishe watoto kuimba, ila tuwafundishe watoto kumwimbia Bwana. Maana muziki ni ibada, nyimbo ni ibada. Kwa hiyo wafundishwe kumwimbia nani? Bwana. Kumwimbia Bwana. Alafu anasema wote walikuwa stadi, walikuwa wastadi, walioimba na waliofundisha nyimbo. Kwa hiyo tunatamani pia walimu wanaoshughulika na muziki kwa watoto wawe wastadi. Wastadi maana yake wawe na elimu kuhusu nini? Kuhusu muziki. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wastadi. Jambo la kwanza, walifundishwa kumwimbia Mungu. Jambo la tatu, walikuwa stadi. Kwa hiyo tunatamani kuona walimu ambao wanapata stadi. Ndio maana wengine tunakuja hapa ili tujifunze namna ya kuimba nyimbo za watoto, nyimbo za vitabuni. Lakini tunatamani kuona ya kwamba tunatengeneza kizazi ambacho kitajua namna ya kumwimbia Bwana.
Jamani, Bwana asifiwe. Na unajua, niseme jambo hili, wale ambao tuna makanisa ya ibada kwa watoto, imefika mahali walimu wa watoto tusishughulike na ibada za watoto kama maeneo ya majaribio. Shughulika na ibada za watoto ukijua ya kwamba kuna kitu unakijenga kwa mtoto. Yaani usiende kwa kuwa unajua ni mtoto. Na unajua idara yetu inashughulika na watoto wadogo kuanzia 0 mpaka 14. Wapendwa, ngoja niwaambie, usifikiri mtoto wa miaka 11, 12, 13, 14, usifikiri ni mtoto. Ni mtoto kwa maana ya umri kwa mujibu wa sheria, lakini kwa akili ni mtu mzima. Wanasema pastor, wale ni watoto tu. Na ndio maana tunawahimiza walimu, usiende kufundisha watoto kama hujajiandaa. Maana mwingine anaona ni sehemu ya majaribio. Hao kwanza ni watoto. Yaani unachukulia kwamba una maarifa mengi ambayo mtoto hana. Kwa hiyo unaweza ukamfundisha mtoto wakati wowote na kitu chochote kana kwamba hawaelewi chochote. Ngoja nikwambie, wale watoto sio mamumuma. Hey, wanaelewa. Na wakati fulani walimu tunatumia nguvu kuwatuliza, lakini sikiliza, wanaelewa. Na walimu wa watoto nafikiri watazungumza wa shule ya Sabato. Tuna shule ya Sabato watoto, na huwa tunaenda kwenye mgawanyiko wa lesoni, si ndio? Mwalimu huwa anaamini hakuna somo ambalo hawezi kufundisha kwenye lesoni ya watoto hata kama hajaipitia, ili mradi tu umtajie kichwa cha somo ya lesoni. Na bahati mbaya kichwa cha somo cha lesoni kinasema Danieli. Na yeye ana historia ya Danieli na tundu la nini? Lakini muktadha wa lesoni hauelezi habari ya tundu la nini. Kumbe kinaeleza habari ya utii na nguvu ya uamuzi. Ila kwa kuwa ni Danieli na mwalimu anafika pale, jamani, lesoni yetu inasema Danieli. Wangapi wamewahi kusikia habari za Danieli? Watoto wananyosha mikono. Leo somo letu linahusu nani? Danieli. Na wakati huo kwa kuwa lesoni hukuisoma na hutaki wajue hujaisoma, unaweka pembeni wajue wewe ni mwalimu. Unajua Danieli, yani unaanza kuchota huku, unachota huku, unachota kule, yanayomhusu Danieli yote unajaza hapo. Kumbe sio muktadha wake. Tujiandae walimu. Pale hatuendi kujaribisha, tunaandaa, tunalisha kanisa. Ulisikia hotuba ya mwenyekiti anasema watoto sio kanisa la kesho, ni kanisa la leo. Sio viongozi wa kesho, ni viongozi wa nini? Wa leo. Kwa hiyo walimu tujiandae, tujue kabisa hata kama ni nyimbo, sio tu kwamba tunaimbisha imbisha tu watoto. Ujue kuna kitu unakijenga, na sisi tunaweka msingi wa ibada kwa watoto. Jamani, Bwana asifiwe. Yeah. Lazima ujiandae. Siku moja nilienda kufundisha watoto lesoni. Na lesoni ilikuwa inaeleza habari ya Elia katika mlima wa Karmeli. Elia nabii wa Mungu na mabaali na manabii wa Baali. Mwalimu mmoja akaeleza. Na anapoeleza nikagundua mwalimu huyu hajasoma lesoni. Hajapitia lesoni. Anaenda kinyume kabisa, ila ana ufahamu mwingi kuhusu nabii Elia na manabii wa Baali. Kwa hiyo anachota huku analeta, anachota huku analeta, anachota huku analeta. Na unajua watoto ni wazuri kusikiliza visa bila kujali unawachanganya au huwachanganyi. Kwa hiyo wanasikiliza. Mwalimu akaeleza, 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 akaeleza. Baadaye anajitutumua anasema wakaleta ilipofika zamu ya Elia akawaambia leteni maji. Wakaleta mapipa matatu ya kwanza wakamimina upande wa kusini, wakaleta mapipa mengine wakamimina upande wa magharibi, wakaleta mapipa mengine wakamimina, na kuni zikaloa, maji yakajaa, mtaro ukachimbwa, maji yakajaa.
Eliya alipoomba, Mungu akaleta moto, ukalamba maji, ukalamba sadaka, ukalamba na mawe. Wewe usicheze na Mungu wa Eliya wewe. Alipomaliza, kwa sababu hajapita kwenye lesoni, akakosea, akauliza kuna mwenye swali? Mkono kaenda hewani. Mwalimu, nimekusikiliza vizuri mwalimu, umeeleza kwamba tumeona wakati wa Eliya mvua haikunyesha miaka 3.5. Vijito na mito vilikauka. Sasa mwalimu, walitoa wapi hayo maji? Kodadeki. Nikaona mwalimu anawaambia muda wetu umekwisha mchana. Lakini bado dakika 20 kipindi kiishe. Lakini mwalimu alishasema muda umeisha, mchana tutafanya nini? Lakini nikagundua mwalimu amepiga misele kwenye lesoni. Kwa hiyo tunaomba walimu na viongozi, wanafunzi tunaposhughulika na ibada na muziki katika ibada, wasifundishwe tu kuimba, wafundishwe kumwimbia nani? Bwana. Na sisi walimu tuwe wastadi, tupate elimu ya muziki ili tunapowafundisha watoto wetu tuwafundishe kwa usahihi na kwa ufasaha. Kanuni 13 zinazopaswa kufuatwa katika muziki wa ibada. Hapa nitakwenda haraka, nishaonyeshwa hapa dakika 10 zimeisha. Ndio zimebaki. Na ziko 13, nitakwenda kwa haraka. Kanuni namba 1. Muziki wa ibada unakusudiwa kujenga hali ya kiroho na kuboresha tabia ya mwanadamu katika maisha yake ya kila siku kuelekea mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Muziki wa ibada wowote ule unaofundisha watoto, hakikisha ya kwamba unawajenga katika hali zao za kiroho na kuboresha tabia yao katika maisha yao ya kila siku kuelekea wapi? Kuelekea mbinguni. Na fungu liko hapa. Kanuni namba 2. Muziki wa ibada unapaswa kuwa wa uadilifu, unaojali uthamani wa mipaka ili kukuza hali ya kiroho na ufahamu. Muziki wa ibada unapaswa kuwa wa uadilifu, unaojali uthamani wa mipaka ili kukuza hali ya kiroho na ufahamu. Ziko nyimbo hapa huwa tunarushiwa, bahati mbaya leo sijataka kuziweka, lakini ziko hapa ambazo huwa tunarushiwa mara nyingi, hata kwenye semina iliyopita, nyimbo zinazorushwa kwa watoto, nyimbo wanazofundishwa watoto huko duniani. Wanawekewa nyimbo za kidunia wakiwa kwenye mabasi ya shule. Kama unanitaka fanya namna gani? Nitongoze. Sasa huo wimbo una mipaka kweli? Huo una uadilifu huo wimbo? Hamna. Kuna kengine wao wanakarusha vitoto vinajifunza siku ya graduation, mahafali, ameshikisha mtoto wa kiume na mtoto wa kike, wamekumbatiana, wanaimbiwa, si ndio? Hapo hakuna mipaka ya kiuadilifu. Kwa muziki wa ibada unapaswa kuwa wa uadilifu unaojali uthamani wa mipaka ili kukuza hali ya kiroho na ufahamu. Na fungu liko hapo, utaliona baadaye, utasoma utakapata notices. Lakini kanuni ya tatu, muziki wa ibada haupaswi kuwa na viashiria vya muonjo wa muziki wa dunia. Jamani, Bwana asifiwe. Katika kitabu utaona kitabu cha Ezekieli 22:26, Biblia inasema makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao Wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wapendwa, tunapowafundisha watoto nyimbo lazima wajue ya kwamba huu ni wimbo wa ibada. Wajue tofauti kati ya wimbo wa kidunia na wimbo wa kitu gani? Wimbo wa ibada. Nyimbo ni ibada. Na tumeona mtu anapofanya ibada anapaswa kuwa na mambo makubwa manne. Awe mtu mwenye kicho na unyenyekevu, awe mtu wa utaratibu maalum katika kufanya ibada, awe mtu anayerudisha sifa, shukrani na utukufu kwa Mungu. Na ukisoma Roho ya Unabii, Testimony for the Church, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8 ukurasa wa 88, inasema hivi: siku zote kuna hatari wakati vitu vitakatifu vinapochanganywa na vitu vya kawaida. Mara nyingi vitu vya kawaida huvimeza vitu namna gani? Hii ichukue mwalimu. Ukichanganya vitu vitakatifu na vitu visivyo vitakatifu ya kawaida, siku zote vile vya kawaida vina tabia ya kumeza vitakatifu. Siku zote. Kanuni ya 4, muziki wa ibada unapaswa kufaa kwa tukio. Hata wakubwa huwa tunawaambia, lakini hata watoto pia, ya kwamba tunatamani walimu. Hebu nione walimu ambao wanatunga nyimbo za watoto, watunzi wa nyimbo za watoto, walimu walioko hapa. Hebu punga mkono niwaone. Naam, wapo wa kutosha. Muziki wa ibada, haya ni mambo ya kuzingatia sana walimu tunapotunga nyimbo zetu. Muziki wa ibada unapaswa kufaa kwa tukio. Unasema pastor, hii inamaanisha gani? Kwamba kuwe na, kama ni wakati tunatamani wanapoimba, kama ni wakati wa ibada ya matoleo, basi wimbo unaopaswa kuimba uwe ni wimbo ambao unaunganisha mioyo ya watoto au watoaji na Mungu wao kama mpaji na mtoaji. Jamani, Bwana asifiwe. Sio ni wakati wa matoleo alafu watoto wanaimba chui chui chui, maisha ni haya, kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti, vidole na kichwa. Hapo wanaimba, wengine wanakuja kufanya nini? Yaani havina uhusiano wimbo na kile kinachotendeka, havina nini? Kwa hiyo kama ni wa matoleo, mwalimu tunga wimbo unaoendana na matoleo ili waunganishe mioyo yao na Mungu kama mtoaji na mpaji. Jamani, Bwana asifiwe. Kama ni wakati wa kujitoa wao kama wao kwa ajili ya kuishi maisha ya imani kwa ukamilifu, basi uwe ni wimbo ambao unapoimbwa na watoto au na kikundi au na mwalimu, uwe ni wimbo ambao unagusa moyo wake na kumleta karibu kabisa na Kristo ili aweze kujitoa. Sasa wewe unatoa wito halafu unaita watoto waimbe wimbo wakati wewe ndipo unatoa wito wa watoto kujitoa kwa Yesu. Halafu watoto wanapokuja kuimba hapa mbele wanaimba, hapo kale kulikuwa na chura, naye chura akaenda porini, akamwona nyoka mkubwa akaruka upande na upande, pande zote. Huo ni wimbo una muda wake, si ndio? Una muda wake. Lakini sasa muda wa kujitoa umeita watoto afu anaimba huo wimbo. Sasa anajitoaje? Na watoto wanasema mtoto akaona nyoka, akaona chura, chura akaruka ruka na upande. Anakujaje hapa mbele huyo mtoto? Halo. Kanuni namba 5. Mziki wa ibada unapaswa kumwongoza mtu kujutia dhambi na kujitoa kwa Yesu. Wapendwa, usije ukadhani watoto hawajijutii dhambi zao. Watoto wanajutia dhambi. Tena wakati mwingine kuliko watu wazima.
Mtoto akienda kwa Yesu anamwambia kabisa, Mungu nisamehe, jana niliiba peni. Ila wewe ukienda kwa Yesu unasema, Mungu nisamehe, dhambi zangu ni nyingi kama mchanga wa bahari. Hutaki hata kutaja mchanga wa bahari. Kumbe ilikuwa ni moja tu ya kutubu, ni moja tu. Moja tu. Maana pengine shetani alikupitia, halafu na wewe ukampitia mtu. Ilikuwa ni hiyo tu. Ilikuwa ni hiyo tu ya kuungama. Lakini ukienda kwenye magoti unasema, Mungu nisamehe, mimi ni mkosefu, dhambi zangu ni nyingi kama mchanga, ila utaji. Lakini watoto wanajutia. Kwa hiyo muziki wa ibada unapaswa kumuongoza mtu kujutia dhambi. Anapoimba ule wimbo umguse na yeye. Kumbuka tumesema muziki ni ibada. Na kwenye ibada wakati fulani kuna maungamo, kuna toba, kuna nini. Kwa hiyo wimbo umfanye huyu mwimbaji naye ajutie. Jamani, Bwana asifiwe. Muda wetu umekwisha na ziko 13. Tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea wakati mwingine na turuhusu vipindi vingine viendelee. Simameni tuombe. Nafikiri maswali kuna kwenye ratiba yako inaonyesha, kwenye ratiba yako kuna mahali inaonyesha kuna kipindi cha maswali na majibu, si ndio? Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali basi aweke, hata muda huo ukifika tutapata kuuliza maswali. Aha. Mzee, nimeambiwa niendelee nusu saa. Tukae. Na maswali humu humu. Haya, ngoja tutembee nusu saa. Mzee, ikibaki dakika 10 nionyeshe hiyo 10 sasa ili turuhusu maswali. Namba 6. Muziki wa ibada haupaswi kuleta madhara katika mwili kwa kuamsha hisia za dhambi. Muziki. Wapendwa, kwenye muziki kuna mambo manne, lakini hapa nazungumzia mambo matatu makubwa yanayopatikana kwenye muziki. Muziki, kwa kuwa tulisema ni mpangilio wa sauti, kwenye muziki kuna kitu tunaita mwafaka au harmony. Harmony, yani kwamba sauti moja na sauti nyingine zisigongane. Lakini tuna kitu kinaitwa melodia, mnyooko wa sauti. Na kuna kitu tunaita mdundo, rhythm. Sasa hivi vyote hivi vina athari kwa mwanadamu. Mdundo wa muziki huathiri fiziolojia ya mwili. Fiziolojia ya mwili. Mwili una mambo makubwa mawili. Moja, tuna vitu tunavyojifunza mwili. Tunapotazama mwili tuna vitu vinavyoitwa anatomia, kwa maana ya muundo mwili ulivyoundwa, lakini tuna fiziolojia, namna hivyo vitu vilivyounda mwili vinavyofanya kazi. Sasa mdundo unaathiri fiziolojia ya mwili. Akili huchakata mdundo wa muziki na kutumia kama, nimekosa neno zuri hapa la Kiswahili, lakini nimeona nikiweka la Kiingereza kidogo linaleta kueleweka vizuri. Anasema hivi, akili huchakata mdundo wa muziki na kuutumia kama reference point kwa mjongeo na kuongoza katika burudisho na kuutoa mdundo huo katika namna fulani au staili kwa nje. Ule mdundo ule. Kwamba mdundo unaposikiwa kwenye akili ya mwanadamu au mwabudu, inauchakata ule mdundo. Ikishauchakata bila kuangalia melody, bila kuangalia lyrics kwa maana ya maneno, wala bila kuangalia harmony, Ila akili cha kwanza inachakata mdundo, halafu inautumia ule mdundo kama point of reference, halafu inapoingia na hoja ya rejea. Basi asante sana. Inautumia huo mdundo kama hoja ya rejea, alafu inautoa nje kwa namna nyingine, kwa maana ya kuufanya mwili kuwa na mijongeo ya aina mbalimbali. Yaani ukishachakatwa lazima utolewe. Unatolewaje? Unatolewa kwa mijongeo. Ndio maana sasa ikipigwa kitu, alo, we uko kwenye kinanda hapo? Hebu weka kiki moja hapo kwanza haya. Hebu weka kiki ile kama ya weka basi kiki chapo hapo twende. Ongeza tempo. Ongeza tempo, ongeza tempo, ongeza tempo. Hapo hapo. Mbona unaacha? Na hiyo ni ya kawaida tu. Na unakuta wakati mwingine kwenye ibada ya watoto tunapiga mziki una tempo ile ya singeli 520. Sasa tuliza kidogo. Haya, naomba watu wote tusikilizane. Wapendwa, tunapoenda kuimba wimbo huu ni wakaribishe uambatane pamoja nami. Imba pamoja nami tunapokwenda kuimba wimbo huu. Saa heri ya maombi, saa kwako tuna rudi. Asante. Huo ni namba 135, namba 126. Nina haja nawe kila saa na kunifa. O Yesu, Yesu. Asante. Tupe kiki, tupe kiki, tupe kiki. Tupe kiki. Nina haja nawe kila saa. Oh, hawezi mwingine kunifaa. Oh Yesu, ye. Sijui kama mmeelewa. We unadhani wale jamaa zetu wale wanaoimba wimbo hapo? We unadhani ni nini kinachowasukuma? Yaani akili imeshachakata, sasa inautolea wapi? Inatafuta mijongeo. Na mijongeo iko ya namna mbalimbali. Kule kanda ya ziwa wana hii inapigwa hapa. Siku hizi Dar es Salaam kuna hii hivi. Alafu ona Mungu alivyo ajabu. Unajua Mungu alivyotuumba, ameumba unapotembea utembee hivi. Yaani unapotembea mguu wa kushoto na mkono. Sasa ona watu wanavyofanya ibada kwa Mungu. Wamegeuza kila kitu. Ukipigwa wanaenda mkono wa kulia na mguu wa kulia. Yaani wako kinyume. Wapendwa, sikiliza, huo sio muziki wa ibada.
Maana hapo hamna kicho, hamna unyenyekevu, hamna staha.
Amen.
Na wala hakuna moyo unaofanya ibada, hakuna roho inayofanya ibada, ila hapo kilicho kazini ni akili inachakata mdundo na ikimaliza inatafuta mjongeo. Kwa hiyo mwili unafanya kupunguzia akili mzigo ili iendelee kuchakata mdundo huo. Na unautoaje? Unautoa kwa njia ya mjongeo, na hiyo sio ibada.
Amen.
Na ndio maana tungeimba zile nyimbo za mwanzoni zile tulizoanza kuimba, wewe mwenyewe unaona kabisa hapa Mungu anashuka. Unaimba wimbo lakini unatubu kimoyomoyo. Huu wimbo unatoba huu? Kweli utatubu wakati unaenda hivi? Eti unaenda funa, Mungu nisamehe, jana nilizini. Hamna. Nyimbo za namna hiyo zishindwe kwa jina la Yesu. Amen. Kwa watoto wetu zishindwe kwa jina la Yesu. Kwa washiriki zishindwe kwa jina la Yesu. Tuwe na kicho katika ibada ya muziki. Muziki ni ibada, sio burudisho. Na mbaya zaidi, nyimbo hizo zikimalizika ndio utasikia washiriki wanasema amina. Si unaona hata nyinyi nilipoanza kuzipiga hapa mlivyochangamka. Lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 19 na 20, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Namba 7, muziki unapaswa uwe na sanaa ya ufundi, yani uzuri, nguvu na mvuto, uwafanye waumini kusimama wakati wa kujaribiwa. Watoto wafundishwe nyimbo ambazo wanapoziimba na wanapozikariri, hata anapokutana na jaribu lolote, ile nguvu ya ule wimbo imfanye asimame. Na ndio maana hawa wanaopiga za hapa, hawa hawawezi kusimama kwenye majaribu. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe kwanza akimaliza hapa anaenda kumwambia mwenzake, kadara kanamwambia ulikuwa unakata kona vizuri bro. Yaani mwalimu ulikuwa unaipiga hapa. Akitoka hapo simeshaelewa. Shetani anampitia na yeye anampitia mwenzake. Kwa hiyo wanapitiana. Namba 8. Muziki unapaswa kumtukuza Mungu na sio nafsi. Maana msikilizaji wa muziki ni nani? Ni Mungu. Maana muziki ni ibada. Na ibada yoyote ile inaelekezwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoimba tunaimba kwa Mungu. Yani muziki ninapoimba au watoto wanapoimba nyimbo ni ibada. Na ndio maana huwa tunasema kwamba hata wakati wa ibada zetu wakubwa kanisani hamnaga wimbo wa kutokea. Maana wimbo ni ibada, tunapoimba tunafanya ibada. Kwa hiyo nyimbo ziimbwe ziishe. Leo kuna nyimbo zimetemiwa kama nyimbo za kutokea. Wimbo namba 10, nasikia wakati wa kutoka Kristo neema yote. Wakati wa kutoka namba 14 nitembe. Na hamna mtu asiyezijua hizo nyimbo mbili, Kristo wa neema yote na nitembe. Jamani, hata hizo zinapoimbwa, katika kujifunza kwangu ni kwamba hata hizo zinapoimbwa watu wawe wametulia. Wimbo unapoisha, ibada ya nyimbo imeisha, watu wanaambiwa sasa fanya namna gani? Nendeni kwa amani ya Bwana. Sasa wewe unatokaje huku unaimba na wakati umesema muziki ni ibada? Sasa unafanyaje ibada huku unaimba, unatembea? Kwa hiyo wazee wa makanisa, watu waimbe, wanapomaliza watoke. Na hakuna kwaya, huwa kuna maneno haya yanatumika, kwaya wanapokuja kuimba, tumesema muziki wa ibada unamtukuza Mungu na sio nafsi.
Usije ukashawishika. Kuna watu wanasema tunaialika kwaya ije ituimbie. Hayo ni matumizi mabaya ya maneno katika nyumba ya ibada.
Imkaribishe mhudumu. Imkaribishe mhudumu.
Kwaya mkaribishe mhudumu. Yaani ibada ya Mungu ndio inamkaribisha Pastor Andrew. Mula ugali na chips. Hello? Kwa hiyo kwaya ije mtukuze Mungu. Hayo ndio maneno sahihi. Kwaya ije mwimbie Bwana. Hayo ndio maneno sahihi. Lakini sio kwaya ije ituimbie. Unakuta wakati wote tunafanya 1 2 3, tunaomba kwaya ije tupatie wimbo mmoja. Wengine wanaenda mbali, ituburudishe. Wewe, muziki wa ibada, hiyo ni ibada. Muziki wa ibada hautuburudishi, unamtukuza Mungu. Unaoburudisha ni singeli. Wewe kama unataka burudani, lipite singeli hapo. Jichanganye. Kwanza lina tempo ya 520 baba yake. Huo mwendo sio wa kawaida. Yaani kichwa lazima kizunguke. Ukitoka pale kwanza unatafuta maji ya kunywa. Namba 9. Muziki unapaswa ujengwe katika mafundisho ya Biblia kama inavyofundishwa na kanisa la Watu wa Sabato. Na sisi idara ya huduma za watoto tunawafundisha watoto kwa kupitia mwongozo unaoelekeza juu ya imani 28 za kanisa la Waadventista wa Sabato. Watu wazima tuna kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Watunzi wa nyimbo, waalimu, hakikisheni nyimbo mnazotunga hata kama ni za watoto zinabeba ujumbe wa malaika watatu katika muktadha wa mafundisho 28 ya kanisa.
Amen.
Wangapi wana mwongozo ule unaosema Mungu ananipenda kwa njia 28? Shusha. Wangapi hawana? Sasa ninyi mnafundisha nini watoto? Iko hapa? Ipo. Kwa hiyo hata mwalimu tunatamani utoe hapo. Hata kama unakwenda kwa watoto, tunatamani utoe hapo nyimbo, kwa sababu nyimbo pia zinafundisha, watu wanasikiliza. Na watu wanaposikiliza maana yake unahubiri. Ndio maana tunasema waimbaji ni wahubiri, wanahubiri huko nje, na huko nje wanasikiliza watu wa aina mbalimbali. Wengine wanajua mafundisho ya kanisa hili. Wakati mwingine unaweza ukatunga wimbo mzuri, lakini kwenye mafundisho ya kanisa ni heresi. Na ndio maana mwongozo wa kanisa unasema ya kwamba katika habari ya muziki, unasema wanaoshughulika na muziki wafanye kazi kwa karibu sana na mchungaji. Ila wengi wanamwona mchungaji mnoko. Waratibu wa muziki na walimu wa muziki, watunzi, unapotunga wimbo wako kama mtaalamu wa kutunga wimbo, unapoumaliza upeleke kwa mchungaji wako wa mtaa. Mchungaji anakwenda kupima kwamba je, huu wimbo umekaa kwenye mafundisho? Maana watakaosikiliza huko wanasikia. Kuna watu wameimba nyimbo nzuri, wengine wanaimba anakuja, anakuja Yesu mwana seremala, anakuja kutuchukua twende mbinguni, anakuja, anakuja Yesu mwana seremala. Huo wimbo uko poa, uko poa? Uko poa, si ndio?
Hauko poa, hauko poa.
Hauko vizuri.
Ndio.
Shida yake nini?
Mwana seremala.
Hivi anayekuja mara ya pili ni Yesu seremala? Jamani, kweli anakuja seremala mara ya pili? Mungu ananipenda njia 28, ndivyo ninavyoeleza kwamba Yesu anakuja mara ya pili kama mwana seremala.
Hapana.
Yaani sisi tunamsubiri mwana seremala. Jamani. Na watoto nawafundisha wanajua kwamba ninamsubiri mwana seremala aje. Hatumsubiri mwana seremala, tunamsubiri Kristo mfalme.
Amen.
Anakuja mara ya pili, Kristo mfalme.
Amena.
Sio seremala. Nyimbo nyingine ni za kukatisha tamaa tu. Niko pale pale, sasa utasonga lini? Hello.
Yes.
Wengine wanaimba nyimbo nzuri. Atakapokuja Yesu tutakwenda naye mbinguni, makao yetu ya milele, tutakaa naye Bwana. Super sio super? Yeah? Super. Super kwa mtazamo wako, ila kwa mujibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mbinguni sio makao yetu ya milele.
Amen.
Ukienda kwa mchungaji anakuambia kama unataka lengo lako ni makao ya milele, toa mbinguni weka nchi mpya.
Amen.
Ila kama unataka uzungumze swala la mbinguni, basi toa nchi mpya, toa makao ya milele, mwambie tutakaa naye miaka 1000, ili watu waelewe fundisho la Biblia.
Amen.
Kwa hiyo usije ukatunga tu wimbo kwamba ninawapelekea nani? Watoto. Lazima uwapatie kilicho sahihi ili waweke kichwani mwao kilicho namna gani? Kilicho sahihi, ili wanapokutana na watoto wenzao kule wanamwambia tuombe wakati wameenda kula, halafu mwenzao anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amwambie sio hivyo. Hello? Anapokutana na mwenzake anamwambia jana tulikuwa na ibada pale nyumbani, tulitoa sadaka, si unajua baba yangu amekufa, jana tulimuombea na mchungaji akasema tutakutana, ameondoka kwenye taabu, yuko mbinguni. Huyu mtoto apate sasa nguvu ya kumfanya asimame na kumwambia Mungu hayuko mbinguni. Tena ikiwezekana amtie moyo kwa kumwimbia wimbo ambao umetunga juu ya wafu na umeweka theolojia iliyo sahihi. Hello? Si kama naeleweka? Ya 10, muziki unapaswa uwe na uangalifu na ulinganifu wa sauti na vyombo vinavyotumika. Muziki unapaswa kuleta ulinganifu wa hisia, maarifa na roho. Na ndio maana huwa tunawaambia kwamba mdundo si sehemu salama sana ya muziki kwenye ibada. Maana unahamisha mtu kutoka kwenye ibada, unampeleka kwenye hisia, na Mungu hatumwabudu kwa hisia. Namba 11, vyombo vya muziki visifunike ujumbe. Kuna wakati unaenda kanisa la watoto husikii maneno, ila vibe lililoko humo ni la kufa mtu. Na hata wakati wa makambi wameondoka kanisa, makambi wamekodi vyombo vingine, alafu vimeachwa maspika kama haya ya mzee wangu mwinjilisti. Hili ndio kanisa tumekabidhiwa watoto wakati wa na fundi mitambo yuko hapo. Yaani kuna vibe la kufa mtu. Halo, hatupaswi kufanya hivyo. Vyombo vya muziki visifunike kitu gani? Ujumbe. Hata unapotunga wimbo wa kwaya ya watoto, hakikisha vyombo vinakuwa chini, maana cha msingi sana ni maneno. Ujumbe usikike, watu wasikie, waokolewe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Chombo hakituokoi, chombo kinatuongezea tu, kinaongezea radha ya muziki, lakini hauna chochote kwenye swala zima la wokovu. Ila chenye wokovu ni maneno, lyrics ndio yanayohitajika, yasikike vizuri, yakae kwenye mwafaka, mpangilio, yasikiwe vizuri, msikilizaji asianze kutafuta amesema nini hapa.
Amen.
Uimbaji usiwe wa mashindano. Jamani, muziki ni ibada na ibada sio mashindano. Tunapoenda kwenye makongamano hatuendi kushindana.
Amen.
Tunaenda kumtukuza Mungu kwa ustadi, ila sio kushindana. Sasa kuna wengine wanaenda kwenye makongamano, hata walimu wakubwa wanaenda kwenye makongamano, wakitoka pale wanasema tumepiga. Wanasikia kwaya gani imepanda? Kwaya ya watoto Kimanga. Mwalimu anajinoa hapa.
Kwanza wanapoanza kuimba, alafu baadaye vyombo vinakatakata, mara wameanza kia, alafu baadaye wamekata, mwalimu anasema hey, hizo ni point wanaanza kupoteza, wacha nipande sasa. Baadaye inapanda kwaya nyingine, yani ikifika pale, yani ni kwanza muziki, yani ni vibe la muziki liko juu, yani kuvuruga kwanza akili za watu. Na mwalimu alivyo na madaha kuimbisha, haimbishi mikono. Jamani, inayoimbisha ni mikono, lakini mwalimu utafikiri ni mwalimu anayeimbisha zile kwaya za zamani. Tulipokuwa shule ya msingi tulikuwa tunaimba utamaduni, kwaya za zamani. Karibuni shuleni kwetu, shule yetu ya msingi. We sio mwalimu wa kwaya ya utamaduni. Kinachoimbisha wapendwa ni nini? Mikono. Na unapopata taaluma utajua namna ya kuimbisha huu wimbo ni wa mapigo mangapi? Mapigo manne. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Wala hata hautavuta. Kwa mfano ule wimbo anipenda Mungu ape. Usijivute, usijivute, sikiliza, usijivute. Ni pigo moja moja. Anipenda ni kweli Mungu ane
Ni kweli Mungu anena hivi, sisi wake watoto
zito Yesu. Haya, maana hata hapo si zito, unapigwa mapigo mawili. Wewe hivi ulinionyesha ile ya kwanza wewe, sasa umechelewa. Jamani, swali wakati mwingine huenda ni swali nitalijibu kwa namna hiyo. Kwa unaangalia mapigo yanaenda mangapi? Hapa ninavuta, hapa sivuti, hapa ninavuta mapigo mangapi? Kwa mfano asubuhi tuliimba huo wimbo, nikawa napata tabu nikiwa naimbisha pale na muimbishaji yuko hapa anatuvuta. Yesu Mwokozi. Mwokozi na mapigo mangapi? Mawili tu, unahama. Wewe unatupiga sita. Na wimbo ujue ni mapigo manne, ninaanza pigo la kwanza au naanza pigo la nne. Kuna wimbo tuliimba una mapigo matatu, huu tuliimba mwishoni mwishoni baada ya huo Yesu anipenda. Tuliimba wimbo gani? Vitu vya thamani. Una mapigo matatu, 3 by 4. 1 2 3 1 2 3. Alafu ukiutazama unaanza pigo la tatu. Kwa hiyo unapoanzisha wimbo 1 2 3 tunaanza, si ndio? Tunaanza tunaponyanyuka. Unaimbaje ule wimbo? Vitu vya nini? Ehe. Kwa hiyo ni 1 2. Kitambo Bwana yuaja atafute kote vito vinye
ute kote vito vya kubwa mali yake kuu kama nyota je vito.
keku kama nyo. Asante. Tutapata muda tutaendelea. Muziki ni mrefu mno.
Amen.
Swali. Maswali kama mvua. Na unajua mvua ya Nuhu iliponyesha iliangamiza wengi, walipona 8 tu. Kwa leo naweza nikaponya wawili tu. Jamani, nimerudi hapa, mitambo inaniambia nirudi hapa hapa.
Amen.
Haya, haya, haya. Sasa maswali ni mengi madam. Si wayaandike halafu simuyaandike halafu nije niyajibu yote kuliko kujibu mawili au moja. Tujibu angalau, hebu nyosha. La kwanza, aliye mdogo kuliko wote. Bwana, hebu uliza wewe uliye karibu. Mpe maiki huyo aliye karibu.
Mimi swali ambalo nataka niulize ni kwamba umesema wakati wa kutoka kuimba nyimbo afu tunatoka ni kama so, yani sio vizuri. Sasa nataka niulize kwamba sasa tunapotoka tunatokaje? Tunatoka kimya kimya au Ndio swali langu.
Kwani wakati wa kuingia uliingiaje?
Amen.
Kwani kuna wakati wa kuingia tunasubiri pale kwaya ije imbe tuingie? Tumemaliza kuimba, baada ya hapo wahudumu tunatoka, mashemasi wanatawanya nani? Watu. La pili, dada pale.
Sasa na mimi naongezea hapo hapo kwamba wamesema kwamba kwa kutoka haitakiwi kuimba. Je, habari gani katika sadaka, kutoa sadaka? Tuleteeni wimbo wa sadaka.
Sadaka, wimbo ni ibada na sadaka ni ibada.
Amen.
Kwa hiyo ule wimbo unamtukuza Mungu, kutuunganisha sisi na Mungu muumbaji. Wakati huo tunanyanyuka tunakwenda kufanya ibada. Kwa hiyo ni matendo mawili ya ibada yanafanyika kwa wakati mmoja. Bado muda upo? Upo.
Kuna
Twende kule nyuma. Kama wewe mtu wa mitambo uko wapi? Huko mbele pametosha. Nenda nyuma nyuma kule kule nyuma kuna mtu anashuka la Kimasai japo ni sio mpare yule kweli. Kule nyuma.
mwenye shuka la Kimasai, nyosha mkono.
Nimegundua wako wengi. Mpe huyu aliyekuwa ananyosha mkono kama adventurer. Huyu.
Pastor, mimi samahani na swali.
Samahani ya nini na ni kipindi cha maswali ndugu yangu. Haya, endelea.
Haya, sawa. Kuna changamoto moja ambayo huwa naiona kama ni changamoto. Ukiangalia lesoni za watoto zimeandika misingi ya watoto kwa njia ya ile ya watu wazima. Lakini ukija kwenye makambi unaletewa msingi kwa njia ya watoto. Sasa kwa nini lesoni zile misingi ya watoto au darasa la watoto, kwa nini isiandikwe misingi kwa njia ya watoto ili ikawa ni rahisi kuwafundisha, ambayo imekuwa ni changamoto?
Hilo ni la utekelezaji, hilo ni la utekelezaji tumelipokea. Mwingine? Sasa
Kuna bibi mmoja yuko hapo ameomba sana.
mnataka nijibu? Kuna jibu la zaidi ya hilo. Sasa nataka tutekeleze. Tutatekeleza. Na ndio maana hata ukiita watoto siku ya Jumamosi, Jumapili, huwapi chakula sawa sawa na vile wanavyokula nyumbani siku zote. Wengine wanagonga chips, wewe unawapa makande. Ila tumelipokea. Mkono wapi? Ngoja. Kuna hapa mbele katikati pale.
Kuna bibi, kuna
Yule pale katikati hapa. We mama, mama, mama. Tulia. Nimeelekeza pale katikati. Mbele tulisha jibu jibu.
wapi?
Yule pale amesimama kaka katikati. Mzee, tulianza mbele tukaenda nyuma, sasa tuko katikati. Na huyo nafikiri atakuwa ni wa mwisho kama muda wetu utakuwa hujaisha.
Asante. Kumekuwa na changamoto ya mziki wa mdundo, na hii ni kutokana na changamoto hata kwenye kanisa, kwa sababu kwenye mikutano mingi ya kanisa mziki unaotumika ni mziki wa mdundo. Je, tutawezaje kuwasaidia hao watoto ambao pia wanahudhuria sehemu hizo?
Ndio maana umekuja hapa, ukitoka ukawasaidie.
Hilo.
Si ndio maana umekuja hapa? Sasa kama umekuja hapa halafu huna namna ya kwenda kuwasaidia watoto, yani wewe umekula tu 30,000 ya bure ya kanisa. Ndio maana umekuja sasa, tunaanza ili wewe ukienda acha lile la wakubwa walioharibika tangu zamani. Wale ambao pastor alisema walizaliwa kwenye, yani wamezaliwa kwenye wokovu alafu wakaenda kwenye kishindanio cha mafungu lesoni. Sasa wewe anza nao, tengeneza kizazi kingine ambacho kitaleta mfano kwa watu wazima. Hata siku mnapewa nafasi ya kwenda kuimba, waone uimbaji tofauti na ibada hiyo watoto wanafanya siku hiyo ibada, waone kwamba kanisa lione tumepata faida ya kuwatenga watoto kuwa na ibada yao, ili wasiendelee kuona haya yanayoendelea huku. Kumbe kuna faida ya kuwa na ibada yao, lakini kuna faida ya kupeleka walimu wa watoto mikutano. Kwa hiyo mzee, ukaanze na wewe.
Amen.
Sawa? Na nitauliza kanisa lako na nitafuatilia. Kuna mama mmoja alikuwa hapo bwana, hebu mpe, maana vinginevyo leo hatakula. Mama yangu, uliza swali.
Amina, nashukuru sana.
Pastor, kufuatana na wimbo namba 71 wa watoto, tena kuna wimbo namba 7. Mkianza kuimba utakuta wanasema, we mama, mbona hizo nyimbo mnaimba sio hivyo? Wanakuambia mle mle kanisani. Anasema sio hivyo. Wimbo namba 71 tunafanya hivi. Juu juu angani ndege waluka, chini ya viota ndege walala bawa.
Haya, hivyo ndivyo inavyotakiwa, si ndio?
Hivyo sasa wanasema sasa hiyo michezo mnaleta humu kanisani.
Ngoja. Hivyo si ndivyo inavyotakiwa?
Mimi ndio hivyo nishafundishwa.
Sasa wanaokataa wanasema iweje?
Hizo nyimbo wanasema sasa hiyo ni michezo. Bawa kushoto, bawa kulia, baba wa.
Wanasema hiyo ni michezo. Kwa hiyo mnacheza kwenye muziki.
Hivyo vitendo msilete humu kanisani.
Ha.
Tena pili.
Kwa hiyo mimi ngoja. Kwa hiyo mimi mhubiri nayesema jamani wanao, ngoja niseme nitoe mfano. Wapendwa, Mungu anahitaji uyatoe maisha yako mchana wa leo. Na ikiwa yuko mtu yeyote ambaye anatamani kutoa maisha yake kwa Yesu mchana wa leo, tembea, tembea, tembea uje, tembea. Kwa hiyo mimi hapa nafanya nini? Si useme sasa. Shida ni hii. Jamani, vitendo havijakatazwa. Shida ni hii mama. Kuna walimu wengine yani wanaenda mbele. Ndege waluka. Yani sio mikono wala sio ishara na nini tena? Sasa hayo lazima wachungaji wapige kelele na lazima waje juu. Maana wewe unaimba lakini kinachoimba ni mwili. Kwa hiyo kama ndege walu, si unaona mimi nilivyo? Ila sasa kuna mama mmoja huko anafanya hivi. Ndege walu. Sio kama unanielewa? Sasa hivi sio vitendo, hiyo ni burudani. Maana kitendo ninategemea ufanye hivi, maana kinachoenda ni mikono. Ndege walala, si ndio eh?
Ndio.
Sasa kama mkono ndio unatakiwa kufanya vitendo, halafu wewe unaunganisha mpaka na
Namba 7 nao kama mnaimba ule wimbo unaimbwa mama mbwa asema Mungu juani umbana.
Shida yake nini?
Kwa nini mnaimba na mbwa humu kanisani?
Hakuna? Hakuna nini?
Mbwa.
Kwa nini mnaimba mbwa kanisani? Ha. Wewe watafutie mafungu, alafu siku moja ukihubiri, hubiri ya kwamba watu wakati wa shida na taabu walikula mavi. Maana mavi iko kwenye Biblia. Alafu watafutie fungu linasema Mungu hataki sadaka za kahaba. Hayo ni maneno matamu. Hayo ni maneno matamu. Yule kijana wa nani yule? Nani huyo aliyeenda akaingia kwa mkwewe Tamari kwa nani huyo anaitwa?
Amnon.
Ndio alienda akaingia kwa mkamwana wake Yuda. Yuda alienda. Alafu Biblia inasema alikuwa na mtoto mmoja ana jina la Kijaruo, nani yule? Oni. Jamani samahani, ni kwa sababu yanaanza na OO yale majina ya watoto wake. Alafu anasema Mungu akamwadhibu kwa sababu alimwaga shahawa nje. Alafu mpe hilo fungu. Si amesema wewe unaongea matusi, eti mbwa ni matusi. Mtafutie lile fungu linalosema chakula cha makombo hupewa mbwa. Sasa mwambie kama Yesu na Mungu mwenyewe anatumia hayo maneno, kwani shida iko wapi? Au shida ni kuona mbwa anasema, mama mbwa anasema, au mama ni wao tu wamepinda, ila wanahitaji tu kuelimishwa. Kwa hiyo chukua muda mrefu sana kuwaelimisha kwa mafungu.
Alafu baadaye waambie sasa na sisi jamani, na nyinyi msihubiri haya mafungu maana humu ndani ni matusi. Ila kama mbwa anasema, wewe wafundishe tu kwamba kama mbwa akusema ni tatizo, Mungu mwenyewe alisema na mbwa, na mbwa akaingia kwenye safina. Yaani Mungu alisema na mbwa. Mbwa akasema, "Ye, uko wapi? Niko huko natafuta, kimbia uje." Kakimbia kazama kwenye safina. Eh? Nyongeza, kwani muda wetu aro, mtunza muda umetekewa, hamuna tena kengele. Haya, peleka nyongeza pale ya mwisho alafu maswali sasa tulizeni. Wale wenye maswali mengine andikeni alafu mlete. Peleka nyongeza kwa Madam Lea, mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto kutoka Jimbo la Kati mwa Tanzania CTF. Karibu madam. Ara wewe mbona mpa mic haiongei?
Watoto wanajifunza tofauti na wakubwa. Kwa hiyo namna ya kuwafundisha watoto, watoto wanajifunza kwa mifano, kwa vitu kabisa, kama huyo mbwa wanakuwa wanamuona. Sasa wanapoimba ule wimbo kama mama paka asema, yani ni zaidi tu ya kusoma fungu na kuelewa. Kwa hiyo wakiuimba unaingia zaidi ndani, wanajua mbwa aliumbwa siku gani, yani kwa kuimba. Kwa hiyo kwa kuimba unakaa kichwani zaidi, wanakuwa wanajua, tofauti na wakubwa tayari akili zao zimeshajua wao, hata wasiposema mbwa wenyewe wanajua tu. Kwa hiyo hata tunapowafundisha ndio maana tunatengeneza zana ili waelewe kile kitu kiingie kwa undani.
Jamani, Bwana asifiwe. Tusimame tuombe. Naona mpiga kengele hana muda, lakini mimi ninavyoamini nusu saa imeisha. Wenye maswali wote sasa waandike. Tuombe. Baba mwema na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru. Umetupatia nafasi ya pekee ya kuketi hapa ili tujifunze. Tujifunze namna ya kukuabudu. Na hata mchana huu tumeona namna ambavyo tunapaswa tukuabudu kwa njia ya nyimbo. Mungu wetu utuhurumie. Maana kuna mahali na kuna wakati tumedhani tunakuabudu katika akili na roho, lakini kumbe tunakuabudu kwa midomo yetu. Na mchana huu wa leo tusaidie sisi sote kama walimu ambao umetuleta hapa kupata mafunzo kwa ajili ya maisha yetu ya umilele, lakini kwa ajili ya watoto wetu. Na hivyo tunaporejea kwa watoto wetu tukawe mifano na kielelezo cha kuwarejesha kwako kwa utukufu wako. Tujalie sote katika jina la Yesu, amina.
Amen.